Baadhi ya nyota ndani ya kikosi cha Jangwani wamekuwa na msimu mzuri au mwendelezo mzuri, hata pale ambapo wanakuwa wanapata nafasi wamekuwa wanahakikisha kwamba wanazitumia kweli au kumshawishi kocha ili kuendelea kuweza kuipata nafasi hiyo, kwa maana kwamba kuendelea kuweza kuwepo katika kikosi cha kwanza kwa michezo mbalimbali ambayo wanaicheza. Malengo ambayo wamejiwekea Young Africans kwa msimu huu ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaotoa ubingwa wa ligi kuu, na ili sasa uweze kutoa ubingwa wa ligi kuu lazima uwe na kikosi chenye ushindani. Maanake ni kwamba kikosi ambacho kinaweza kuweza kukupa matokeo wakati wowote ule, kila ambapo timu inapokuwa inacheza. Baadhi ya wachezaji ndani ya chama hilo la Jangwani wameweka wazi kwa jinsi ambavyo wanafanya ili kuweza kuhakikisha basi timu hiyo inaweza kupata matokeo ya ushindi ama mbinu ambazo watazitumia mara baada ya kuweza kupewa maelekezo na mwalimu. Na hii sio kawaida. Mara chache sana tunasikia kwamba wachezaji wanazungumza kwamba kuna 1 2 3 tutafanya, au mara chache sana tunasikia wachezaji wakiweza kutoa ahadi, na hii ni kwa sababu ya mazingira yalivyo. Wachezaji hawaruhusiwi kuweza kuzungumza kila wakati na waandishi pasipokuwa na ruhusa, labda kama ni nahodha wa timu, na lazima pia kuwe na utaratibu ambao umeweza kuwekwa na club na unafuatwa. Kwa hiyo utafahamu hapa kile ambacho wamekiadhimia ama kile ambacho wao wamesema kitafanyika ndani ya chama hilo la Jangwani. Assalamu alaikum, uko wapi? Popote ulipo, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, nikwambie big up na endelea kuweza kutufuatilia kwa sababu bado yako mengi sana ya kuweza kukufahamisha kupitia hapa kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mkumbushe na rafiki yako pia karibu, mwambie hapa ndo nyumbani pa kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea. Unaweza kunifuata mimi hapa REALBOYEVA, inasomeka Realboyeva kwenye Twitter na Instagram, alafu tuone itakuwa ni vipi vipi. Haya, sasa Jangwani pale kuna mambo ambayo yanaendelea, licha kwamba wapo baadhi ya nyota wanaotajwa kwamba wameshindwa kuweza kutamba au wameshindwa kutisha, wanasema hivyo watoto wa mjini, kwamba kile ambacho walikuwa wanatarajia kuweza kukiona mambo yamekuwa ni tofauti. Na mchezo wa mwisho Yanga wameibuka na ushindi wa bao 1-0, tena bao lililokuja kufungwa dakika za 70 na mchezaji aliyetokea kwenye wachezaji wa akiba, namzungumzia Carlos Fernandez. Sasa kwenye kikosi cha Yanga ukitazama hadi hivi sasa mtu ambaye anaongoza kwa kupachika mabao mengi zaidi ni mchezaji mzawa Deus Kaseke, ambaye Kaseke amekuwa hazungumziwi kabisa na mtambo huo wa mabao ndani ya kikosi cha Yanga chini ya kocha Cedric Kaze. Watu wengi hawamtaji, bali wamekuwa wakiwazungumzia watu wengine, ila huyu ndiye mchezaji mwenye mabao mengi hadi hivi sasa, amepachika mabao 5 ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na Kaseke anasema kwamba kinachombeba sasa hivi ndani ya kikosi hicho ni juhudi pamoja na ibada. Anaamini hivyo kwamba hayo ndiyo mambo pekee ambayo yanaweza kumfanya yeye kuendelea kuwepo kwenye wakati mzuri. Na ikiwa ipo katika nafasi ya kwanza Yanga hivi sasa akiwa anaongoza ligi, imefunga mabao 34 na Deus Kaseke amehusika kwenye mabao 8 ikiwa amefunga mabao 6 na kutoa jumla ya pasi 2, na ni kinara wa utupiaji ndani ya chama hilo la Jangwani. Na Kaseke pia kwenye mchezo ambao Yanga walishinda mbele ya Mtibwa Sugar pia alikuwa sehemu ya kikosi au alianza katika kikosi hicho cha kwanza. Mwenyewe anasema hivi: kikubwa ni juhudi pamoja na kumwomba Mungu ambaye ni mweza wa yote, hivyo bado tunazidi kupambana, mashabiki watupe sapoti, tutafanya vizuri. Kikubwa ni juhudi pamoja na kumwomba Mungu ambaye ni mweza wa yote, hivyo tunazidi kupambana na mashabiki watupe sapoti, tutafanya vizuri. Ni kauli ya kinara wa mabao ndani ya chama la Jangwani. Namzungumzia mtu kutokea Mbeya kule.
Deus Kaseke ambaye hazungumziwi sana na watu hawamtaji sana, lakini ni almasi iliyojificha ndani ya udongo au ndani ya mchanga. Kwa hiyo inahitaji mtu kuja kuweza kuivumbua na kuweza kuifuta ule mchanga mchanga, alafu kuweza kuipa thamani ya dhahabu kama ambavyo inakuwa inathaminiwa. Lakini mbali na Deus Kaseke, miongoni mwa wachezaji wengine ambao wanazungumziwa ni pamoja na Michael Sarpong ambaye anasema kwamba mashabiki wawe na subira. Naamini kwamba kwenye michezo inayoendelea sasa hivi ya mzunguko huu wa pili kwamba atafanya vizuri na kuweza kurejesha furaha ya mashabiki na kuonyesha kile ambacho wengi wanatamani kuweza kukiona kutoka kwa Michael Sarpong. Kwa hiyo ameomba mashabiki kuwa wavumilivu na kuweza kumpa muda ili kuonyesha kile ambacho anacho au wengi ambacho wanatamani sana kuweza kukiona kutoka kwa Michael Sarpong. Ni miongoni mwa mshambuliaji ambaye pia ana mabao 4 hivi sasa ndani ya kikosi hicho. Yeye pamoja na Yacouba Songne wana mabao manne manne, lakini Deus Kaseke ndiye ambaye anawaongozea. Sasa unaweza kuona Kaseke hazungumziwi sana, lakini watu kama kina Sarpong, watu kama Yacouba ndio ambao mara nyingi wanazungumziwa kama kina Carlinhos hawa, lakini Fiston Abdul Razaki wamekuwa wakitajwa sana, hawakauki midomoni, lakini kwa Kaseke hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ahadi ndio hiyo kwamba wataendelea kuweza kujituma na kuweza kupambania chama hilo au kuendelea kuweza kuipambania jezi ya njano na kijani ili tu kuweza kutimiza malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu huu wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2021. Na kumbuka Yanga hawajautoa ubingwa kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo wana njaa ya ubingwa au wana tamani sana kuweza kunyanyua ile ndoo. Kwa hiyo ili wanyanyue basi lazima jitihada ziwepo, lakini pia mwalimu lazima kwenye kikosi chake awe selective, kwa maana ya kuangalia nani na nani ambaye anaweza kumuofa matokeo kwenye mchezo gani. Hiyo ndio ambacho cha muhimu zaidi, na kocha ninavyofahamu lazima awe anajua kuweza kusoma mchezo. Kuna mchezo fulani anajua kabisa kwamba dhidi ya labda timu tunayocheza nayo, labda tuseme Dodoma Jiji, watu fulani wakicheza au wakianza kwa namna ambavyo Dodoma Jiji wanacheza, basi tunaweza kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kocha lazima awe anafahamu vitu kama hivyo, lakini na imani pia anayafahamu hayo. Kwa hiyo tuwe na subira tuone kile ambacho kitafanyika. Big up sana kwa Zeruna Mwanajimba, lakini Patrick Dominic aka Papli Gwanda, lakini pia big up sana kwa Chazi Kuyeko, big up nyingine kwa Petro Mwalongo na wengine wengi tu ambao umeendelea kuweza kutufuatilia na nafasi ya kuweza kuacha maoni yako muhimu sana, nitapitia na nitakuwa nikiyafanyia kazi. Mtazamo wako wewe ni upi? Unafikiri kipi kiweze kufanyika ndani ya chama hilo la Jangwani? Jiunge pia kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.